EUGENE Wamalwa amevunja ukimya wake na kuelezea ghadhabu yake na kulaani madai ya ukatili wa polisi na tabia isiyo ya kitaalamu katika makao makuu ya kurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI leo. Wamalwa pamoja na kundi la mawakili na wanasiasa wenzake walienda kuhudhuria kwa mteja wao Maina Njenga, lakini walishangazwa na nguvu kubwa iliyotumiwa na polisi. Wamalwa akiandamana na mawakili Martha Karua, Mheshimiwa Kioni, Gladys Wanga, Paul Mwangi, Njiru Advocates na wanachama wa DCI Kenya walifika katika makao makuu ya DCI kumuunga mkono mteja wao Maina Njenga ambaye alikuwa ameitwa kujibu maswali fulani. Hata hivyo, hali ilichukua mkondo usiotarajiwa pale polisi walipodaiwa kuajiri vitoa machozi na kumnyakua kwa nguvu Njenga kutoka kwa wafuasi wake. Katika taarifa iliyotolewa punde baada ya tukio hilo, Wamalwa alielezea mshtuko wake na kusikitishwa kwake na vitendo vizito vya polisi akidai unyama wa polisi. Alisema na nukuu, "Tulifika katika makao makuu ya DCI leo kama wawakilishi wa kisheria na wananchi wanaohusika ili kuhakikisha haki za mteja wetu zinalindwa. Hata hivyo, tulishangazwa na ukatili wa polisi usio na msingi na ukosefu wa taaluma ulioonyeshwa wakati wa tukio hilo." Wanasheria na wanasiasa waliokuwepo walidai kuwa polisi walitumia nguvu zisizo za lazima, wakipuuza hali ya amani ya mkusanyiko wao. Walioshuhudia tukio hilo waliripoti matukio ya mtafaruku wakati mabomu ya machozi yakirushwa, hali iliyozua hofu kwa wafuasi wa Maina Njenga na waliokuwepo kwenye majengo hayo. Tukio hilo limezua taharuki huku mashirika mbalimbali ya kiraia na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakitaka uchunguzi ufanyike mara moja kuhusu tuhuma za utovu wa nidhamu wa polisi. Wanasema kuwa matukio kama hayo yanadhoofisha imani ya wananchi kwa vyombo vya sheria na kumomonyoa utawala wa sheria. DCI bado haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na tukio hilo, lakini shinikizo linazidi kuwataka kushughulikia madai hayo na kuanzisha uchunguzi usioegemea upande wowote kuhusu swala hilo. Kisa cha kurusha vitoa machozi katika makao makuu ya DCI kwa mara nyingine kimeangazia umuhimu wa kuzingatia sheria na haja ya polisi kujizuia na weledi wanapotekeleza majukumu yao. Shiriki mawazo na maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini.